Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Aliyekuwa mgombea nafasi ya mwenyekiti katika uchaguzi wa Yanga Lucas Mashauri ametangaza rasmi kujiondoa katika mbio hizo, akitaja sababu mbili za maamuzi yake. Mashauri amefikia maamuzi hayo kutokana na kikao alichofanya na familia yake na kukubaliana nao aachane na uchaguzi kugombea nafasi hiyo kwa sasa.
Ninalo jambo moja ambalo na ningependa niliongee kwa Wanayanga na Watanzania kwa ujumla kupitia kwenu waandishi wa habari. Swala lenyewe ni moja tu ambalo linahusu uchaguzi wetu wa klabu ya Yanga. Kama mnavyokumbuka, zoezi la uchaguzi lilianza toka tarehe 2 mwezi wa 4 2019 na tunatarajia kulihitimisha tarehe 5 mwezi wa 5 2019. Niwashukuru sana wanachama wenzangu wa Yanga na wapenzi kwa ujumla kwa imani kubwa sana ambayo wamekuwa wakionyesha kwangu, na moja ya majina ambayo yamekuwa yakitajwa kama wagombea na mimi ni mmojawapo, nikiwa nasemekana kugombea nafasi ya uwenyekiti. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wanachama wenzangu ambao kwa nia njema kabisa waliamua kunichukulia fomu ya kugombea nikiwa niko safarini, na nilivyorudi nilijaribu kuongea sana na wanachama wenzangu na viongozi na familia kwa ujumla kuhusu swala la uongozi ndani ya Yanga. Kutokana na majukumu makubwa kabisa na mengi nilionayo na hasa swala la kifamilia, basi nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanayanga kwa ujumla kwamba sitakuwa mgombea katika nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga kwa sasa hivi kwa sababu ambazo nimezitaja hapo, kutokana na kutingwa na majukumu mengi na hasa na masuala ya kifamilia vile vile. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wanachama wenzangu ambao wamechukua fomu kugombea nafasi mbalimbali ndani ya klabu yetu ya Yanga. Niwaombe tu wanachama wa Yanga, nafasi tuliyoipata sasa hivi ni adimu kupata viongozi. Serikali yetu imekuwa karibu sana na klabu yetu ya Yanga kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu na tupate viongozi. Nafasi ndiyo hii. Kwa hiyo tunapoenda kwenye zoezi la uchaguzi, basi tuhakikishe tunachagua viongozi ambao wataenda kuisimamisha Yanga kwenye mstari,
Aidha, Mashauri ameongeza kuwa licha ya kujiondoa kwake katika mchakato huo, bado ana imani na Yanga itapata viongozi sahihi katika wagombea waliosalia.
ambao naamini wanachama tukichagua kwa weledi na kwa uadilifu bila ushabiki, basi tutapata viongozi ambao wanaenda kututoa hapa tulipo. Nami naungana na wanachama wenzangu kwamba tarehe 5 mwezi wa 5 tujitokeze kwa wingi pale ambapo viongozi wetu watakuwa wametuambia ni wapi tunaenda kufanya uchaguzi kupata viongozi wetu. Niombe tu kwa wale itakuwa ni nafasi kwao kuhakikisha Yanga inakuwa imara, Yanga inakuwa na utulivu, Yanga inakuwa na uadilifu, kwa maana ya kuanzia viongozi mpaka sekretarieti inakuwa ni waadilifu, ili kuendana na serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli, kwamba swala la uadilifu halina mjadala. Wakiingia pale wawe waadilifu ili Yanga iweze kupata wawekezaji, kupata wadhamini, ili Yanga iendelee kuwa imara. Nawashukuruni sana. Mipango ya Mungu, tuombe uzima. Na mimi sio kwamba kuacha kugombea maana yake nakuwa mbali na klabu yangu pendwa ya Yanga. Taendelea kuwa karibu, kwa maana ya kwamba popote nitakapotumwa na Yanga kufanya, basi nitafanya kwa uadilifu mkubwa. Jukumu la kamati naendelea nalo kwa uadilifu na uimara kabisa kuhakikisha kwamba mpaka viongozi watakapopatikana, basi Yanga iendelee kuwa imara na sisi tuwakabidhi Yanga iliyo imara. Kwa hiyo jukumu letu la kuendelea kamati hii linaendelea mpaka uchaguzi utakapofanyika na tutakapowakabidhi viongozi watakaochaguliwa.
Subscribe MCL Digital.